Yanga ni miongoni mwa timu kutoka Tanzania ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwenye eneo la usajili. Yani zimekuwa haziangalii majina, yani zimekuwa zikiangalia aina ya wachezaji muhimu itakao fiti mfumo wao. Wakati Yanga wanafanya sajili zao tofauti na timu nyingine, watu wengi walikuwa wanaamini ni kama msimu huu Yanga itaanza vibaya, lakini kila ambaye kumradhi amekuja kutazama michezo mbalimbali ya Young Africans hususan ya ligi kuu Tanzania bara ameona ule ubora wao ambao umekuwa nao, mpira safi, lakini pia unafunga magoli unaridhika. Watu wamepigwa 5-5 hapa, yeah, alafu unaweza ukasemaje kwamba labda Yanga inacheza kawaida. So kiukweli ni kwamba Yanga imekuwa ikijidhatiti kwenye eneo hilo la usajili kuleta wachezaji ambao ni muhimu, na pongezi pia kwa Engineer Hersi na ambaye ni rais wa klabu na wadhamini wa GSM ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiangalia matakwa ya timu na sio kwa ajili ya sababu binafsi za upigaji na kadhalika, kama ambavyo inadaiwa kwenye vilabu vingine ambavyo vimekuwa vikisajili wachezaji kwa namna moja ama nyingine, alafu baadaye wanakuwa wa kawaida, yani ni kama kumekuwa na upigaji sana kwenye timu nyingine, lakini Hersi ni kama amezizuia hizo nyanja au mianya ya watu wa nje kuingiza mikono yao kwenye masuala ya usajili. So Makabi Lilepo inadaiwa kwamba tayari ametua nchini Tanzania na anaweza akatambulishwa muda wote kama mchezaji mpya wa Young Africans ambaye anakuja kurithi mikoba ya Fiston Kalala Mayele. Inawezekana ikawa ni ngumu, lakini kwa ubora wake ndani ya uwanja ndio utakaodhihirisha yote ambayo yanazungumzwa kuhusiana na yeye kuweza kurithi mikoba ya Fiston. Fiston ambaye amekuwa na rekodi nzuri hapa Tanzania bara, mara moja kuchukua kiatu kwa kufungana na Ntibanzonkiza, lakini msimu ambao alikosa kiatu aliochukua George Mpole, wote tunaelewa ubora wake ulivyokuwa. So kwa Makabi tutaona itakavyokuwa. Maoni yako na kwenye comment section, lakini kumbushe tu usisahau kusubscribe, ni muhimu napenda sana na asante kwa kunisikiza pia.